Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kuna mizigo, vitu ambavyo wewe vinakulemea, ni mambo fulani ambayo unaishi ambayo mbele za Mungu ni machukizo. Yote ni mizigo, sio tu dhambi, mizigo. Kuna mambo ambayo yamekusonga na unaona kabisa kwamba haya siwezi kuyaacha. Wewe unaona wenzako wamenyoa kiduku na unanyoa, hujiulizi. Kwanza niwaambie kitu kimoja cha ukweli katika maisha yangu. Maisha yangu ya ujana nilikataa kufanya jambo kwa sababu fulani kafanya. Mimi nilikuwa natembea na formula moja ya why, kwa nini huyu afanye, kwa nini na mimi nifanye. Kama kwenye shule somo la history nililipenda zaidi. Kuna mwana falsafa mmoja anaitwa Socrates Mgiriki. Alikuwa anasema most of the children nowadays, most of the people nowadays or children, they do the thing because their parents they've done it, but they don't ask themselves why. Most of the children nowadays, they do things because their parents they've done it, but they don't ask themselves why. Tafsiri ya haraka ni sio rasmi, ni kwamba watoto wengi au watu wengi hupenda kufanya mambo kwa sababu tu wazazi wao walifanya, lakini hawajiulizi kwa nini. Ukijiuliza kwa nini unapona. Miaka ya zamani tulikuwa tunaweza kutambuana makabila kwa alama za miilini, lakini tunakoelekea baadaye zinaanza kupotea kwa sababu ya nini? Mwingiliano wa kindoa. Bwana Yesu asifiwe. Aya, nije kwa wanawake na wanaume wanaosuka nywele. Hii Malkia wa Pwani, a Queen of Coast, na Malkia wa Mbingu walikaa kwenye mkutano wao kule kuzimu, wakasema Afrika ndio nchi au ndio bara lililobaki salama kwa watu ambao hatujaweza kuwakamata kwa kiwango kikubwa kwenye maisha ya ushetani. Kwa hiyo tuwakamataje hawa? Ndio wakaanza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza nywele za tofauti tofauti, hizo mnaita mwenyewe mnajua na urembo wa aina mbalimbali tofauti kwa waweze kuwa nao. Kwa hiyo wakaitengeneza hiyo, wakaituma Afrika, na wakasema kwenye makanisa hasa ndiko kuna watu ambao tutawapata, kwa sababu wale ndio wametukimbia. Hao wengine kwenye mangoma ngoma na madogoli ni wa kwetu, siku zote tuhangaike nao. Yaani shetani hangaiki nao huko, anahangaika na walio ndani ya kanisa. Kwa hiyo kanisa likasema alafu tutawapataje? Wakasemaje? Wakachukua andiko linalosema Mungu anatizama moyo, hatazami nini. Kwa hiyo wakaingiza katika makanisa mengi hasa ya kilokole, Kipentekoste, kwamba vaa unavyoweza kuvaa, suka unavyoweza kusuka, Mungu anaangalia nini? Moyo. Wameisha. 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 Nyoa kiduku, fanya hivi, weka dawa kwenye nywele. Sasa kwenye kuweka dawa tu kwenye nywele, nataka niwaambie kisayansi, unapoweka nywele zako dawa, ile dawa hiyo haishii hapa juu, sawa? Huwa inashuka kwenye ngozi yako. Kwenye ile ngozi ya mwanadamu, ili vichwa, ili nywele ziweze kuota, kuna vitundu vidogo vidogo ambavyo vinapitisha hewa. Kwa hiyo ile dawa unapowekewa pale saluni, ile dawa inaingia kwenye vile vitundu taratibu, inanyonywa, inapelekwa kwenye ubongo na kusambazwa kwenye sehemu zingine za mwili wa mwanadamu. Baadaye inakuja kuzalisha vitu kama viwili. Kikubwa ni kwanza kinazalisha saratani au kansa. Inaweza ikawa kansa kufuatana na hiyo nguvu, zile dawa zimeenda wapi zaidi. Kama zimeenda kwenye figo, kuna tatizo la figo litatokea, na mara nyingi figo inashambuliwa kwa sababu inapata kitu ambacho sio chakula chake. Na figo kazi yake ni kusafisha. Inapojaribu kusafisha inashindwa kusafisha, ina maana inaanza kufeli ya kwanza, baadaye ya pili, unasikia na tatizo la figo, imekufa. Na kifa hiyo kuishi kwako ni nadra. Mmoja kifa kuishi ni nadra. Baada ya muda zinakufa zote, unazikwa. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaweza kwenda kwa mwanamke au mwanaume kwenye eneo la kizazi, unapata saratani ya kizazi, kansa ya kizazi. Lakini pia nyingine wamesema baada ya miaka 10 wanaotumia hizo dawa za nywele wanaanza kupoteza kumbukumbu. Kumbukumbu unakuta, kwa mfano mimi na watoto wawili, Aitan na Aleta, badala ya kumuita Aitan nakuta namuita Aleta, kumbe sio mimi sio Aleta, mimi ni Aitan. Unaona, unaanza kupoteza hata watoto wako majina na baadhi ya vitu vyako. Hiyo ni hatua ambayo imeshafika pabaya kwako wewe ambao unatumia kuweka dawa kwenye ngozi, hasa kwenye kichwa chako. Hiyo ni kisayansi, ni kosa. Lakini kibibilia ni kufuta neno lililoandikwa pale Mwanzo 1:26 na 27 kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Maana yake umekataa sura ya Mungu aliyokuumba nayo, umekataa umbo aliyokuumbia Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hilo andiko ndio litakalokufanya pia usiingie wapi? Mbinguni. Kunyoa denge au kukata nywele viduku iko kwenye Biblia, mambo ya Walawi imeelezea pale. Ukiingia na hiyo tabia Hautaingia mbinguni kwa sababu ya kiduku. Na nashangaa wako maaskofu, wako mitume, wako wachungaji, wako makuhani, wako walimu na viongozi wa nchi wa dunia wananyoa kiduku. Kiduku ni denge, kuacha nywele tu sehemu fulani hivi, hiyo ni kosa. Mungu hataki. Hiyo yote inakufanya uachane na Mungu, akuache. Isikae sana hapo. Njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo. Kwa hiyo hiyo ni mizigo. Hayo mamitindo mitindo ni mizigo. Hayo mamitindo mitindo ni mizigo. Kwa hiyo malkia wa pwani na malkia wa mbingu ndio ambao wametengeneza mfumo wa kuwanasa wanadamu wake na waume. Na huko pia ndio wakaingiza hiyo mitindo ya nywele, mitindo mbalimbali ya kucha, rangi za kucha, rangi za midomo. Asilimia kubwa ya rangi za midomo hasa nyekundu ni damu inayotoka siku ya mzunguko wa zamani wasichana ama wanawake katika siku zao. Ndio dawa, ndio ile damu ambayo mnapaka kwenye mdomo bila wewe kujua. Moja wapo ni hiyo. Kwa hiyo inapelekwa kwenye kiwanda chao, alafu inakuja duniani mnapaka hapa kwenye mdomo. Fikiria unapaka wewe uchafu kwenye kinywa chako wewe mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo unajinajisi. Na alafu unaona mpaka watumishi wa Mungu wakubwa watu wa kike wanapaka. Nasema hivi kitu hawajaona? Hawajui. Unaona? Naona? Lakini pia rangi za kucha, kucha za bandia, kope za bandia, nyusi zote ni kumkataa. Nyusi mwasisi wake ni wanamuita malkia wa nani yule anaitwa Yezebel. Soma Biblia, kuna mahali nitaka kufungulia kwa wakati naweza nikakuonyesha kabisa kwamba Yezebel ndio alikuwa ni bingwa kupaka wanja. Kwa hiyo pia ni wakala wa shetani pia kama ulikuwa hujui yule. Kwa hiyo sio salama sana kupaka wanja, kwa sababu pia kisayansi hizi nyusi Mungu aliziweka kwa ajili ya kuzuia jasho linapotoka huko juu lisije moja kwa moja kwenye jicho, likisaidiana na kope kisayansi. Sawa, bahati nzuri mtumishi wenu kidogo sikukimbia umande wa kutafuta vitu fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafahamu. Kwa hiyo unapoondoa nyusi maana yake unazuia, unajisababishia jasho likitoka linakuja kuja kwenye jicho, na kope za bandia hazina uwezo wa kusense kwa sababu zimekufa. Umeelewa? Zimekufa. Kope za asili zina uwezo wa kuzuia kitu kinapotokea haraka. Sawa, kwa mfano nzi atakuja kwenye jicho inakuwa tayari ishafunga. Umeelewa? Lakini kope za bandia haziwezi hiyo kitu. Zinakuzuia, zinakuwa zimeganda kama mwanasesere. Unajua mwanasesere? Mdoli. Wanaweza zifi watoto wa Kiswahili hawajui mwanasesere, sisi ndio tunajua enzi zetu. Tunajua Kiingereza tu mdoli. Na wanaume wanaonyoa kipara kabisa. Samahani kama upo hapa. Unga haitakiwi kisayansi. Naanza na kisayansi. Mungu alipoweka hizi nywele aliweka kutunza ubongo usiathirike na mionzi inayokuja moja kwa moja kutoka kwenye jua. Lakini ikitokea umepata ajali, ukipigwa na kitu kizito hapa juu, mtu ambaye ana nywele yuko salama zaidi kuliko ambaye ana kipara. Hiyo kawaida. Sawa? Kiroho imekatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Usinyoe kwa sababu Mungu aliweka hizo kwa kusudi. Labda wale ambao wamezaliwa na vipara huko mbele. Kwa sababu pia Mungu ana vitu vyake vingine huwezi kuhoji sana. Anasema kwa ajili ya utukufu wake aliruhusu. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Elisha, alikuwa na kipara kabisa, na ndio maana watoto walimuimba kipara paa mwenye upaa, watu akasema amnijui dubu tokeni polini kuleni hao watoto 40 wote huko polini waliliwa. Wale naye alikasirika. Akasema mnafikiri mimi nimependa kuwa na kipara? Soma Biblia utakuta habari za kisa cha Elisha na wale watoto waliokuwa wanamuimba kipara moto, kipara huyo anapita kipara, kumbe wajule mtumishi wa Mungu. Akasema nyie mnijui, unafikiri mimi napenda kuwa na kipara? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kitabu cha what is this? 14, Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa kwanza, angalau natosha nimalizia. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Umeona, kujitoja, kujichora, kujichonga, kujinyoa, vitu kama hivyo. Umeona amezungumza kuhusu nini hapa? Ametaja nini? Msitoje miili yenu wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi, maandiko yanatuambia hapo. Kwa hiyo angalia, kuna baadhi ya vitu unafanya bila kujua. Tunarudi tena kwenye Mathayo ile, niende sawa. Mathayo, Mungu akubariki sana, ananiambia ana muda mwingi wa kusema na sisi leo. Akasema nami nitawapumzisha. Ina maana ukishapeleka hiyo mizigo kwake anakupa faraja. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo mzigo wa Yesu Kristo ni mwepesi, nira yake ni laini.
Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo ukibeba hiyo haikugharimu. Ngoja, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu awe mwanamke au mwanaume, jana alikuwa kwenye foleni saluni kutengeneza mwili wake, labda saluni kutengeneza nywele, kichwa, mpaka usiku wa manane yuko kwenye foleni akisubiri ili Jumapili aonekane amekuja na kichwa kipya. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake na wanaume wanaweka dawa zao kwenye nywele, mapepo baada ya kufa kwa yule mwanadamu, mapepo yanasema tunafurahi sana kwa sababu umelainisha kile kichwa kilichokuwa kigumu kinakuwa kama biskuti, kwa hiyo tunatafuna kiulaini. Kuna mtu mwingine leo ameshindwa kwenda kanisani kwa sababu hakuenda saluni jana kutengeneza nywele. Ni mzigo huo.